Novemba 16 mwaka huu taifa liliingia kwenye simanzi. Hii ni mara baada ya kuanguka kwa ghorofa moja katika eneo la Kariakoo na kusababisha vifo vya takriban watu 30. Ni tukio ambalo liliwaacha wafanyabiashara wengi wakiendelea kukadiria hasara za mali na hata majengo ambayo pia walikuwa wakiyamiliki. Serikali iliunda tume na tume hiyo sasa inaendelea na mchakato wa kupitia ili kujua sababu na namna kuweza kuondokana na shida ama kadhia za namna hiyo. Hii ni moja ya jambo ambalo tumelimulika tukielekea mwishoni mwa mwaka kwenye uchanganuzi, tukigusia matukio ambayo yalitokea mwaka huu na kutikisa taifa kwa ujumla. Naitwa Nordin Selemani. Studio tumemwalika Severin Mushi, yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Karibu sana Severin.
Asante sana.
Kwema, mambo anasemaje?
Kwema.
Kwanza hongera.
Safi kabisa. Asante. Naam.
Lakini pia njia ya mtandao ama teknolojia itatuunganisha na Samwel Marwa, mwenyekiti wa chama cha wakandarasi Tanzania TUCASA. Habari bwana Marwa. Okay, kabla tujaenda mbele zaidi, kwanza tuangalie taarifa hii ambayo iliangazia kadhia yenyewe ya tangu ghorofa hiyo ilipoanguka na hatua ambazo zilikuwa zikiendelea kuchukuliwa.
Novemba 16 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi katika eneo lenye pilikapilika nyingi la Kariakoo, jengo hili lililo katika mtaa wa Mchikichi liliporomoka na kusababisha vifo vya watu 29 na kujeruhi takriban wengine 84. Hii ilikuwa ajali mbaya zaidi ya kuporomoka kwa jengo hapa nchini kwa mwaka huu, na kwa sababu ya kusambaa kwa haraka kwa taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii, ni tukio lililofuatiliwa na wengi kwa takriban siku 4 za kwanza wakati uokoaji ukiendelea. Kwa familia ambazo wapendwa wao, ndugu, jamaa na marafiki walikuwa wamefunikwa ndani ya jengo hilo, hali ilikuwa ya vilio na huzuni. Serikali kupitia vyombo tofauti kama kikosi cha zimamoto na uokoaji na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania walishirikiana na makundi tofauti ya watu walioamua kujitolea kujaribu kuokoa maisha ya watu na mali. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alikuwa kiongozi wa kwanza kitaifa kufika katika eneo la tukio na kutoa maelekezo ya nini kinatakiwa kufanyika kuokoa maisha ya watu na mali.
Lugha nzuri ya sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo, kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea.
Majaliwa baadaye alitangaza kuundwa kwa kamati maalum itakayochunguza hali ya majengo ya eneo la Kariakoo. Wakati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipotembelea eneo hilo akiwa ndio kwanza ametua nchini kutoka katika mkutano wa G20 uliofanyika nchini Brazil, naye alionyesha wasiwasi wake na hali aliyoiona kuhusu uimara wa jengo lililoanguka.
Ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Watu wametumia fedha chache kujenga jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Taarifa ile ya tume tutaiweka bayana. Tume imeona nini, imesema nini, imetushauri tufanye nini. Kama tume itatushauri tuendelee kubomoa majengo yasiyo sifa, hatutasita kufanya hivyo. Kwa hiyo hatua zote ambazo tume itatushauri tutakwenda kufanya hivyo.
Hata hivyo, hii haitakuwa mara ya kwanza kwa serikali kuunda tume kuchunguza hali ya majengo ya Kariakoo.
Kufuatia kuanguka kwa jengo la hoteli ya Chang'ombe Village mwaka 2007, aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania wakati huo Edward Lowassa aliunda tume iliyochunguza majengo 505 ya eneo la Kariakoo, ambako kati yao majengo 147 yalikutwa na kasoro ambazo tume ilipendekeza yabomolewe. Mapendekezo ya tume hiyo hayakuwahi kufanyiwa kazi, na badala yake ujenzi wa majengo mapya zaidi umezidi kuendelea katika eneo hilo muhimu kibiashara hapa nchini. Kariakoo ni eneo la kimkakati kibiashara kwa Tanzania. Kati ya watu 200,000 hadi 400,000 huingia na kutoka Kariakoo kila siku. Kati ya Januari hadi Septemba mwaka 2024, serikali imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 127. Hii maana yake ni kwamba kwa mwezi serikali inakusanya shilingi bilioni 14. Inakadiriwa kuna maduka na biashara tofauti takriban 40,000 katika eneo la Kariakoo. Pamoja na mambo mengine, ripoti ya kamati ya Lowassa ilibainisha mapungufu kadha ya majengo ya Kariakoo, yakiwemo ujenzi usio na vibali, ujenzi usiofuata mipango miji na ujenzi usiofuata vigezo vya kitaalamu vya majengo. Ajali kama hizi, zaidi ya kupoteza uhai wa watu na mali, ni pigo kubwa kwa hadhi ya eneo hili ambalo mapato yake ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Neema Kindole, Azam News.
Taarifa iliyoandaliwa na Ezekiel Kamwaga na kusimuliwa na Neema Kindole ikiangazia hali nzima ya tukio lenyewe ambalo lilitokea Novemba 16 na siku kadhaa baadaye za uokozi. Lakini pia nilikuambia katika teknolojia tutaungana na Samwel Marwa, mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Wakandarasi Tanzania. Habari za wakati huu Bwana Marwa?
Habari ni nzuri, habari za kwako
Salama kabisa. Kabla tujaja kwako Marwa, ngoja tuanzie hapa studio kwake Mushi. Mushi, tumeona taarifa na hasara ambayo imepatikana baada ya tukio hili.
Ndio.
Nyie kama wafanyabiashara, kipi ambacho mlikibeba kama somo?
Cha kwanza tumebeba kama somo ni kuhakikisha kwamba yale majengo ambayo tunapangisha maduka kuhakikisha yapo kwenye ubora ambao unatakikana. Lakini pia wakati wa ukarabati ama kuna marekebisho yote ya jengo, tuombe watu wote waondolewe, ukarabati ufanyike, alafu ndio waweze kurejea. Naam.
Tunapozungumzia biashara Kariakoo ni ya vyote, hata mmiliki wa jengo naye pia yupo kwenye biashara, na nyie ambao mnakuja labda watu wengine kupangisha, na wenyewe bado wapo kwenye biashara.
Ndio. Naam.
Ni biashara ambazo zinategemeana.
Ndio.
Huwa kuna sehemu ambayo huwa mnakutana pamoja kuhakikisha kwamba wewe ambaye umekwenda kupangisha usiathirike na yule mmiliki aendelee na maisha mema.
Nafikiri wakati mnapokutana ni wakati ambapo anakupangisha. Baada ya hapo labda kuwe na tatizo ambalo linawalazimisha kukutana. Kinyume na hivyo hakuna wakati ambapo tunakutana pamoja. Yeah.
Okay. Marwa, hebu tuambie, baada ya hali kuwa hivi, Kariakoo ni sehemu ambayo maghorofa yanachipuka haraka haraka kulingana na mahitaji na shughuli zenyewe ambazo zinafanyika, huku ikikusanya watu ama biashara zaidi ya takriban 40,000 hivi, lakini maghorofa yanaendelea kuhitajika na hata pia kwa ajili ya makazi nayo watu wanahitaji zaidi. Baada ya hali kuiona kitaalamu, tatizo lipo wapi?
Bwana Nurdin? Tatizo nafikiri mimi ni kwamba vyombo vinavyopaswa kufanya kazi yake havikufanya kazi yake inavyopaswa. Unapotaka kujenga jengo kuna vyombo vingi vinahusika. Lazima uwe umesajiliwa katika CRB. CRB ni Contractors Registration Board. Wale wanatoa kibali cha kwamba sasa ujenge, lakini kabla ya kutoa kibali lazima watakuuliza uwe na building permit ambayo inatolewa na halmashauri, uwe na wataalamu wanao Takikana uwe una vifaa vya kufanyia kazi ndio unaweza ukapata ukasajili mradi. Sasa linalotokea wakati mwingine ni kwamba watu wanaruka hizo njia ambazo zingeweza kupelekea usimamizi ukawa mzuri, tusijikute katika hali kama ile. Wanaziruka hizo na usimamizi unakuwa ni dhaifu, haufanyiki inavyopaswa kufanyika. Kwa hiyo matokeo yake mtu anaweza akajifanyia mwenyewe, na unajua mwingine hata wanapofanya ukaguzi haiwezekani wapitie kila jengo. Wakati fulani wanaweza wakajikuta hilo jengo hawajalifikia na kulifanyia ukaguzi vizuri, au wakati ujenzi unavyoendelea hawakusimamia vizuri, wale watu ambao walipewa kufanya kazi ile hawakuifanya vizuri. Kwa hiyo kwa kweli huwezi ukaelekea kidole kwa mtu fulani, ni vitu vingi vinahusika. Mkandarasi anaweza kuwa amehusika, amefanya kazi dhaifu. Mchoraji anaweza kuwa amehusika, alifanya specification ambazo ni dhaifu. Mwenye jengo anaweza kuwa amehusika kwa sababu yeye pia anaingilia kwa masuala ya gharama. Sema hiyo gharama kubwa bana, hebu mimi nifanyie tu cha namna hii. Kwa hiyo anaweza kuwa anasema hebu rekebisha hapa kama inawezekana, acha hiki. Kwa hiyo unakuta badala ya kufuata utaalamu unafuata mashauri ya mwenye jengo. Lakini tatizo kubwa ni hilo kwamba watu waliopaswa kusimamia, taasisi zilizopaswa kusimamia, wataalamu waliopaswa kusimamia hawakufanya kazi yao vizuri.
Tukiangalia mazingira ama eneo lenyewe la Kariakoo na kiwango cha maghorofa ambayo yanajengwa leo na kesho na kesho kutwa, kinakidhi kuendelea kuhimili hali hiyo na ile hali yake ya udongo?
Kwa swala la udongo, unapofanya design unaangalia na hali iliyopo. Miji mikubwa duniani inaendelea kujengwa mpaka leo. Naenda London utakuta watu wanajenga. Kwa hiyo wingi wa majengo si tatizo. Tatizo ni kwamba ifanyiwe vipimo, udongo ufanyiwe vipimo vya kutosha ili la namna ile. Na kwa hiyo wingi wa majengo sio tatizo, ila ni usimamizi wake, usanifu wake, kwa maana ya structural design na vitu kama hivi vifanyike inavyopaswa kulingana na hali halisi. Udongo ufanyiwe uchambuzi, geotechnical surveys zifanyike, waangalie hapo msingi unaotakiwa ni wa aina hii. Kwa hiyo bado inawezekana kama watu wanajenga kwenye maji, hawezi kushindwa kujenga Kariakoo. Kwa hiyo tatizo si utaalamu, ni nafikiri ni haya kama nilivyosema kwamba watu hawafuati taratibu.
Kwa hiyo maana yake kuna watu ambao wanadiriki kufanya janja ili kuweza kujinufaisha. Tarudi kwako tena Marwa Mushi. Nyie ni watu ambao mnaweka mali zenu pale Kariakoo.
Ndio.
Mnazingatia vipi swala zima la kuhakikisha kwamba sehemu ambayo mnakuwepo ina usalama wa kutosha ili leo na kesho uhakikishe kwamba we mwenyewe upo salama, mali zako ziwe salama na ustawi wa biashara yako uendelee?
Asante. Cha kwanza wafanyabiashara wengi wa Kariakoo hawana utaalamu na majengo. Ni mtu ambaye anafanya biashara na pengine ni watu ambao labda elimu yao ni darasa la 7 au vyovyote vile. Kwa hiyo yeye cha kwanza anachoangalia ni kuhakikisha kwamba amepata eneo ambalo kwa biashara yake anafikiri itakuwa nzuri. Lakini anapata eneo ambalo kama ni store, anapata eneo ambalo nyumba yenye ulinzi na usalama kwamba hakuna wizi. Kwa hayo tu ndio kipaumbele cha kwanza, lakini kwenye ule ubora wa majengo ni mpaka uwe na elimu ya engineer au uhandisi unaweza kuwa unajua. Kwa hiyo kwenye hilo kwa kweli huwa hatuzingatii sana.
Nyie mmeingia uongozi mpya.
Yeah. Naam.
Baada ya hilo tukio sasa, amuoni kuna jambo lazima lifanyike, kwamba serikali imesema kuna tume itaundwa, lakini nyie kwa upande wenu wafanyabiashara hamjakaa kufikiri kwamba usalama wetu, usalama wa wateja wetu na bidhaa zetu ni muhimu?
Ndio.
Kwa hiyo labda kuna jambo ambalo mnaweza kulifanya ili kuhakikisha mambo yaendelee kuwa mazuri na Kariakoo iendelee kuwa kivutio, sababu tunafahamu Kariakoo ni hub ya ukanda huu wa kusini mwa Afrika.
Naam. Cha kwanza tumeona tutoe elimu kwa wenzetu kwamba kuna wakati ambapo nyumba inafanyiwa ukarabati fulani, lakini bado watu wanafanya biashara ndani. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tumeshauri kwamba kama kuna ukarabati wa aina yoyote watu wote waondolewe, ukarabati ufanyike, ukikamilika ndio watu warejee. Kwa sababu ukiangalia jengo ambalo liliporomoka lilikuwa linafanywa ukarabati kwenye underground yake.
Lakini pia ni jengo ambalo ni la kitambo, lina takriban miaka 20 hivi na linaonekana lilijengwa chini ya kiwango. Sasa hatua ya kwanza ambayo tunafanya ni kuhakikisha watu wanaondolewa kabla ya ukarabati, lakini tunaongeza umakini huku tukisubiri kwa hamu ripoti ya tume ya Waziri Mkuu kwa idhini ya Rais itoe majibu yake. Tumeona mara nyingi tume zikiundwa na majibu huwa hayatoki. Lakini ni imani yangu kama kiongozi wa wafanyabiashara tunatamani kuona walau tume hii inatupatia majibu, lakini baada ya majibu utekelezaji ufanyike. Kama kuna jengo ambalo limeonekana halifai, basi libomolewe, lijengwe upya. Kama mengine yanafaa kuendelea na biashara, tuendelee. Na cha kupongeza, nimeona juzi kwenye mitandao kuna baadhi ya wamiliki wameanza kubomoa wenyewe baada ya kuona majengo yale ni ya kitambo na yanahatarisha usalama. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo zimeanza kuonyesha matunda. Naam.
Marwa, kuna hili jambo la ukarabati ambalo tunaambiwa hata ghorofa ambalo lilianguka Kariakoo Novemba 16, ukarabati ulikuwa ukiendelea. Sasa kuna wale ambao wanafanya ukarabati huko chini underground, lakini kuna wale ambao wanafanya ukarabati juu kuendelea kuongeza. Tupe elimu kidogo hapa, hasa ili wale ambao wanafanya ukarabati wa kuendelea kuongeza huko underground, nini ambacho kinatakiwa kuzingatiwa ili jengo kama lolote lile liweze kufanyiwa tena ukarabati ama ujenzi wa kuongeza kwenda chini zaidi?
Labda mimi nachoweza kusema ni kwamba kwanza, kabla ya kufanya ukarabati lazima unapata kibali cha ukarabati. Kwa hiyo halmashauri kama ni City Council au halmashauri ya jiji, na unapata kibali cha kufanya kazi yote unataka kufanya kwenye jengo lako, ni la kwako, lakini unapewa, unaomba kibali. Na ninavyofahamu kuna sheria kabisa kwamba sasa unapofanya ukarabati lazima ulitenge hilo eneo kwa ajili ya ukarabati, uweke na mabati. Kwa hiyo watu ina maana hawataweza hata kuingia mle wakati unafanya ukarabati. Lakini kinachotokea wakati mwingine ni kwamba sasa sheria zipo, lakini watu wanavunja sheria zilizopo, na hiyo kwa upande wa inavyopaswa kuwa. Lakini kwa maana ya kwamba je, unaweza kuongeza ndani labda basement kwenye jengo ambalo lipo, utaalamu huo upo wa kuongeza, tunaita unafanya underpinning, lakini una masharti yake. Kwa maeneo kama lile la Kariakoo, majengo yamesongana sana, inaweza ikawa vigumu kufanya kuongeza chini kwa lile eneo linalokuwepo lile, kwa sababu unapofanya underpinning utaalamu wake unatakiwa na eneo la kutosha ambalo utakwenda unaenda chini ya msingi una pini, lakini pia inategemea aina ya msingi uliopo. Nilivyoona kwenye jengo lile lilikuwa ni ile jengo lenye nguzo moja moja. Sasa hizi tunaita pad foundation ni ngumu sana kuzifanya underpinning. Mara nyingi tunafanya underpinning ile ule msingi wa moja kwa moja, raft foundation. Kwa hiyo unakuta unafanya kidogo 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 kidogo, alafu baadaye unabomoa huku unaweka nyingine. Kwa hiyo utaalamu upo, lakini eneo lenyewe kama la Kariakoo nafikiri ni ngumu sana kufanya hiyo kuintroduce hiyo basement kwenye yale majengo yaliyoshikamana namna hiyo. Sehemu zingine wanavyofanya, unapotaka kufanya maboresho ya eneo, yale majengo yanaondolewa, yani mnavunja, mna replan vizuri, mnajenga majengo mengine, mnashirikiana, wawekezaji wanaweka. Kuna watu wanafanya kitu wanasema city import. Unaagiza mji fulani, unaenda mji fulani unauleta Kariakoo. Kwa hiyo utahitaji mabarabara, utahitaji drainage. Kwa mfano kama Kariakoo, drainage za zamani sana. Sasa sina uhakika kama yale majengo yanayopanda kutoa maji taka, yale mabomba yanatosheleza kutoa maji taka. Sina uhakika sana. Watu wa RUWASA wa DAWASA wanaweza kuelezea hilo, lakini lazima pia mna plani hizo. Kuna sehemu nyingine majengo yapo, watu wanaweka chini ya underground, barabara yanapita chini na majengo yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo utaalamu upo, ila sasa sisi hatuwezi, hatukubali kufuata ule utaalamu. Hatutaki kuwekeza kwa sababu utaalamu wa namna hiyo unabidi uwekeze, uweke fedha nyingi. Ndio sababu unajikuta unafanya unakosea kama wenzetu walivyokosea kwenye hilo jengo.
Mushi, yametokea, lakini haikuwekwa bayana kwamba Kiwango ambacho cha hasara ambacho wafanyabiashara wanakadiria kukipata.
Hasara ni kubwa sana. Hasara ya kwanza ambayo haihesabiki ni kupoteza watu 29. Mtu anapokuwa ameondoka, ameondoka moja kwa moja. Kwa hiyo tunasikitika kupoteza ndugu zetu, na wengi wa wale walioondoka pale ni vijana wenye umri mdogo ambao bado familia zao zilikuwa zikiwategemea, lakini taifa pia lilikuwa linawategemea. Hasara ya fedha ni kubwa vile vile, lakini ya mali na yenyewe ni kubwa, kwa sababu mali nyingi zilichanganyika na kifusi na haziwezi kurudi kwenye hali ya kawaida, na nyingine tumekubaliana zikachomwa kwa sababu zilikuwa zimeharibika tayari. Kwa hiyo kwa takwimu rasmi bado hatunazo, kwa sababu kuna tume nyingine ambayo iko chini ya RAS wa mkoa na anasaidiwa na afisa biashara pia wa mkoa. Wapo katika hatua za mwisho kukamilisha ripoti na kutoa taarifa rasmi. Nafikiri mkuu wa mkoa atatoa taarifa rasmi, kwanza gharama za eneo na wakati ambao tumekuwepo, lakini na muda na vitu vingine. Kwa hiyo walau kwa hatua za awali tunafahamu kwamba tuna hasara kubwa sana ya fedha, mali, lakini na watu vile vile. Kwa takwimu tunasubiri tume hii ikamilishe. Yeah.
Marwa, wakati wetu tunatukimbia kimbia hivi, hebu tuambie sasa, kwa utaalamu wako nini ambacho unaweza ukawaeleza watu ambao wanahusika na umiliki wa majengo na wanaofanya shughuli zao pale Kariakoo ili tuendelee kuwa salama wakati huu ambako pia ujenzi ukiendelea? Teknolojia naona imetuyumbisha kidogo kama ilivyo ada. Mushi, neno lako ni nini sasa kwa wamiliki wa majengo lakini pia hata kwa wafanyabiashara?
Naam. Neno langu la kwanza kwa wamiliki wa majengo ni kuzingatia usalama na kujali utu kabla ya kufikiria faida na fedha. Lakini kwa sisi wafanyabiashara ni rai yangu kwamba tuchukue tahadhari ya kujilinda sisi wenyewe, kuepuka kufanya biashara katika eneo hatarishi. Hilo ndio kubwa kwa wafanyabiashara wenzangu, lakini na wamiliki wa majengo vile vile, kwa sababu ni sehemu ya wafanyabiashara wenzetu wengi wao. Yeah. Lakini pia kuna tume ile ambayo imeundwa, imekuwa ikipitia kuangalia ubora wa majengo ya zamani na mapya yanayojengwa, kuhakikisha yanajengwa katika ubora. Hilo tunafurahi, lakini walau nasikia kwamba kuna mkwamo, wenye nyumba wengine hawapatikani, kuwafikia imekuwa ngumu. Kwa hiyo kama kiongozi wa wafanyabiashara ni rai yangu kuwaomba wenye nyumba kutoa ushirikiano ili tuhakikishe eneo letu la Kariakoo linabakia kuwa salama. Yeah.
Samwel Marwa anaambiwa amerudi. Marwa, wakati wetu unakwenda kasi. Hebu tuambie basi ushauri wako wa kitaalamu ni nini hasa kwa wale ambao wanaendelea na ujenzi kwenye eneo la Kariakoo?
Nafikiri Bwana Mushi amelielezea vizuri kwamba unapotaka kufanya maendelezo yoyote, fata utaalamu uliopo, pata wataalamu wakupe ushauri, michoro ifanywe vizuri, usimamizi uwe mzuri. Na unaona sasa hicho kilichotokea hapo, hasara yake ni kubwa. Ukitaka kitu cheap kinakuwa ghali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaokoa, lakini umefanya gharama kubwa. Sasa kama wale gharama ambao walipata sasa ni kubwa sana, na watahitajika sasa tena kwenda kutafuta fedha nyingine ya kufanya, lakini pengine wangeongeza hela kidogo, watumie wataalamu wahusika, watumie wakandarasi ambao wamesajiliwa, ambao wana uwezo wa kufanya kazi zile, wasiingie kwenye hasara. Kwa hiyo mimi nafikiri wawekezaji ambao wanafanya kazi Kariakoo wafuate utaratibu, lakini pia ninaamini tume iliyoundwa itakuja na pia na mapendekezo ya namna ya kufanya kwa eneo la Kariakoo, kwa sababu waliambiwa wapitie majengo. Yale majengo ni mengi sana, sijui ni kiasi gani, sijui watafanyaje na kufanya kupitia ukafanya test kujua hili liko salama, ni si jambo la muda mfupi, linahitaji vyombo na vifaa mbalimbali vya kufanyia test kujua lina uimara kiasi gani. Kwa hiyo itachukua muda nafikiri kukamilika, lakini vyombo vyetu vinavyosimamia manispaa, city, wanapotoa building permit Warudi wafuate, waje wasimamie kuona kwamba vinafuatwa. OSHA wanapotoa certificate ya occupational health, occupational safety and health, wafuatilie kweli waone kwamba inafuatwa, kwa sababu kwa mfano kama pale OSHA wasingeruhusu kile kufanyika. Taasisi zinazosajili wataalamu ERB wafuatilie kwamba wataalamu wao ndio wanaofanya kazi pale. AQRB ambao wanasimamia ma conservators na architect wafuatilie. CRB inayosimamia makandarasi, maana mradi ule lazima usajiliwe kwa CRB, kwamba mtu anataka kufanya ujenzi au anataka kufanya ukarabati lazima asajili CRB. Je, CRB wanarudi kufuatilia kufanya enforcement kwamba wanachokitarajia ndio kinachofanyika. Kwa hiyo taasisi zikifanya kazi vizuri, sidhani kama vitu kama vile vitatokea tena.
Okay. Maneno ya kwake Samwel Marwa, huyo mwenyekiti wa umoja wa chama cha wakandarasi hapa nchini TUCASA, ambaye tuliungana naye kwa njia ya teknolojia, lakini hapa studio tulikuwa naye Severin Mushi, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Niwashukuru sana wote, Samwel Marwa pamoja na Severin Mushi.
Naam, nakushukuru pia na niombe kuwatakia wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini na wafanyabiashara wote nchini pamoja na wafanyakazi wote Azam heri ya Christmas na mwaka mpya.
Maneno ambayo anamaliza nayo hivyo namna hiyo, Severin Mushi, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, ambaye tulikuwa naye leo kwenye uchanganuzi tukipitia tukio la simanzi ambalo lilitokea Novemba 16 na hatua ambazo wao pia wanazipendekeza ziweze kufanyiwa kazi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutakie kila la kheri ya Christmas, na panapo majaliwa tukutane tena kesho kwenye uchanganuzi kipindi kingine. Na wale ambao wanakwenda kwenye mkesha, basi mzingatie kuzingatia hali ya usalama, muende salama, mrejee salama na muweze kusherehekea sikukuu kwa usalama wa hali ya juu. Kwa heri na usiku mwema.
Asante.